Lakini mafuta ilipokuja juu yangu, yes, sikusumbuka, sikupata tu hivi hivi kijijini. Mtu mafuta hunukia vitu vizuri, mafuta huvuta vitu vizuri. Angalia watu waliye na mafuta, angalia maisha yao, huwa inameta, huwa inapendeza. Na ndio maana ukija kwa ibada ni lazima ujipake mafuta ili upendeze. Baada ya ibada hii ya mafuta ya upako, maisha yako haitakuwa vile tena. Vitu vilivyokuwa vinakuona vinakimbia, vitafuata hiyo manukato, vitafuata hiyo harufu ya mafuta. Point number 3, mafuta ilikuwa inatumika kuvunja nira na kuombea wagonjwa mahututi. So baada ya anointing, baada ya mafuta ya upako, magonjwa itatoweka kwa nyumba yako, magonjwa itatoweka kwa watoto wako, magonjwa itatoweka kwa mume wako, magonjwa itatoweka kwa mke wako, maana mafuta hutumika kuombea wagonjwa mahututi. After this anointing, no more sickness. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alikuwa anaamurisha manabii watumie mafuta kwa ibada ya maana kama hii. Kwa ibada ya maana kama hii. Geukia mtu mwambie nikikuangalia baada ya mafuta. Sijui pastor atatutafutia parking ama atafanya nini ama atafanya. Sijui pastor atatutafutia parking ama sijui tutatafuta Masai aangaliange magari zetu na huko juu. Oh! Baada ya mafuta ya upako unachomoka ukiwa mtu mwingine. Maisha yako yanang'aa, maisha yako yananukia. Hata kama unaomba ndoa, wanaume wanatorokanga, utanukia, utanukia, utanukia. Ukipita wananusia, na majambazi hawatanusia. Yule atakayenusia ni yule ambaye Bwana ameandaa kwa ajili yako. Atasikia harufu, manukato ya harufu ya mafuta ya upako imepita. Jaribu kuangalia vile Mungu akisikia harufu ya nyama, yaani anaitafuta mpaka aipate. Hivyo ndivyo pesa itakutafuta. Hivyo ndivyo ukiapply kazi, hivyo ndivyo makampuni itapiga simu. Wewe ni wewe utachagua. Geukia mtu mwambie ni mimi nitachagua ile nitaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona hii haifai unaachana. Ukiachana nayo si kwamba unakaa kwa nyumba, kuna ingine imesikia harufu ya manukato ya mafuta ya upako.